Entertainment ya Jamvi Online TV, langu jina Viposh. So leo tumeweza kukuandalia mastori kede kede ambayo aliweza kukiki ama kutrend sana mjini Instagram. Tukianza na story ya Baba Levo. Yes, Baba Levo aliweza kuweka wazi juu ya swala la Shishi kwamba kuanzia sasa yeye sio mfuasi wa Shishi, na pia swala la Shishi kuvishwa pete, ile pete Shishi alinunua mwenyewe. Kuna video ambayo inamuonyesha Baba Levo akifanyiwa interview na kuweka wazi kwamba pete ambayo amevishwa Shishi ni amenunua mwenyewe, na then akaanza kuwaektia watu kwa kusema kwamba amazing jamani, sikutarajia kuvishwa kitu kama hiki, ameni surprise. Pia Baba Levo ameweka wazi kwamba hajui kinachoendelea baina ya Shishi na mumewe, kwa sababu watu wengi tunaelewa kwamba baada ya pete kuna vikao ambavyo vitafanyika vya kuhusu harusi. Sasa Baba Levo akaulizwa vipi juu ya swala la kuwa katika kuwekwa katika kamati yoyote katika hivyo vikao. Baba Levo alisema kwamba hategemei kwenda katika hiyo harusi na hajui kama kuna vikao ambavyo vinaendelea vinamuhusu Shishi na mume wake Romi. Yes, hayo ni maneno ya Baba Levo ambayo aliweza kuyaongea. Pia Baba Levo ameweka wazi swala la yeye kuwa na muonekano kama Diamond Platnumz. Amesema kwamba kuanzia sasa anamuiga Diamond Platnumz kwa kila kitu, kuanzia kusuka, na hivi sasa kama tunavyomuona Baba Levo amesuka katikati, yani ana mkia fulani hivi, design fulani kama Mondi. Yes, amesema kwamba atamgeza Mondi kuanzia kuimba, mavazi mpaka nywele ambazo Diamond atasuka, even if atakuwa yani amenyoa ama amefanya chochote, ila Baba Levo atageza swaga za Diamond Platnumz. Story ya pili bwana inamuhusu Uchebe. Wengi wetu tunamjua kwamba ni aliyekuwa alikuwa mume wake na Shilole. Yes, juzi kati hapa pete yake iliweza kuvuliwa na mpenzi wake mpya Shilole. Ila bwana Uchebe tunaona hivi sasa anajishobokesha kinamna fulani hivi. Kuanzia swala la yes, huyo Uchebe alikuwepo kwenye gari lake, na kama tunavyoelewa bwana alikuwa Insta live, na Uchebe alikuwa anasikiliza wimbo wa aliyekuwa mkewe ambao unaitwa My Photo. Yes, Uchebe aliweza kumsifia sana aliyekuwa mke wake katika ile nyimbo, na amesema kwamba akijitahidi ataweza, ingawaje ni bado sana, na pia nyimbo iko vizuri hata kama ameweza kumshirikisha mume mwenzake, ila bado nyimbo iko vizuri. Story ya tatu bwana inahusiana na Ebitoke. Wengi wetu tunamjua kwamba ni mchekeshaji, lakini pia kaingia katika tasnia ya uimbaji. Jamani, Ebitoke kama tunavyomjua ni mchekeshaji, lakini hivi sasa kajiingiza katika tasnia ya uimbaji na penzi jipya ambalo lina trend sana mjini Instagram kuhusiana na Ebitoke pamoja na DJ Stars Boys TZ. Yes, kuna picha ambayo inawaonyesha Ebitoke akiwa na mpenzi wake katika mahaba mazito namna fulani hivi, Ebitoke akijibebisha kwa mpenzi wake. Watu wengi wanamcomment Ebitoke kwamba ni shobo, lakini sio mapenzi ya kweli. Ila ni hivyo tu guys, hatujajua kwamba ni mapenzi ama ni kiki tu za Ebitoke kama tunavyomuelewa. Swala lingine ambalo lina trend sana mjini Instagram kuhusiana na Diamond Platnumz. Yes, hivi sasa bwana Diamond Platnumz anaweza kuachia nyimbo zake mfululizo, yani guys. Nyimbo ya kwanza kama tunavyoelewa aliweza kutoa na Baba Levo, nyingine akaja akatoa na Rava Rava, nyingine akaja akatoa na Rayvanny. Ili swala wewe kama mdau wa Bongo Flava unalichukuliaje ama utacomment nini? Usisahau kudondosha comment zako pale na like zako pia. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Jamvi Online TV. Langu jina Viposh, hii hapa ni Entertainment Updates. Tukutane siku nyingine na wakati mwingine kama sasa. Bye. Sasa.